Yaani
Kuna nani rafiki yangu mmoja mshiriki wa Manchester hivyo. Ah, ole bwana anataki. Wewe unamruhusu vipi Lukaku ameondoka?
Mourinho mwenyewe aliwaambia kwamba hajawahi kuona, yani alishangaa kweli kwa nini Man U amemwachia Lukaku kwanza umri wake bado.
Mwamba anatupia yule. Umri wake bado mdogo.
Angalia sasa hivi ni moto yani wa kuotea mbali.
Jamaa yuko on fire.
Mi kuna habari za chini nimesikia kama Ronaldo anaenda Manchester, hiyo kweli au? Nasikia anaenda kumalizia mtu mzima mpira wako Man U.
Ronaldo wakati Lukaku watu kila mtu anamtaka.
Eh?
Au ndo wamemtoa kwa sababu ya Lukaku. Yaani Lukaku
Ile
Inaweza
aondoke
Lukaku afu Ronaldo aje azibe pengo la
ikawezekana kwa sababu mtoto
afu Ronaldo aje.
Lukaku.
amemlea wenyewe yule.
Yaani ndo yale yale.
Kwa hiyo Lukaku mwenye miaka midogo wakuja kuchukua Ronaldo ambaye ana miaka mikubwa.
Saa 35 sio saa
Hapo
Kwanza ukiangalia hii mechi ya Denmark na Belgium, kwa upande wangu unajua Denmark apigwa mechi leo goli moja na Finland.
ngapi huko? Mm. Ndio kapigwa moja moja na Finland.
Na mimi kwa uwezo wangu FIFA ningeomba ile mechi kwa sababu ya Eriksen kuumia, unajua ili confuse kwenye akili, watu wakawa wanalia, ile mechi ikasimama dakika karibia 40 na kitu.
Nani Euro.
Alafu baadaye mechi kule jamaa baada ya kupasi taifa ndio kazinduka, ndio mechi tena ikaendelezwa. Lakini ni kwa sababu labda
Kabidi chuma kiendelee. Unajua ratiba labda yani kusema waairishe mchezo ambao
kwa ndio
ukiahirisha mchezo ratiba haipendi.
kuahirisha mchezo means ratiba ya walijitahidi kucheza kwa kiasi kikubwa sana.
walipambana kiume kidogo, japokuwa walikuja kufungwa. Mimi nikaisa labda kwa sababu ile ule mchezo ushatoka clean njozi, hata kama ni wewe.
Ya inawezekana sasa hata mchezo huu dhidi ya Ubelgiji bwana, wale jamaa wakachange. Unajua Denmark wana timu moja nzuri sana. Yusuf Poulsen pale juu, Mdigo, Mtanzania Mdigo, mtoto wa Tanga hapo yuko juu pale anaongoza Denmark pale juu.
Mimi nampenda kipa wao Schmeichel. Na ukumbuka wamekosa penalty na huyu beki ambaye yuko Spurs.
Kasper Schmeichel yuko golini. Ya walikosa penalti.
Sababu ya Kwa sababu ya nandi kutokuwa makini, ile mechi ilikuwa inaisha sare.
Højbjerg. Højbjerg.
Kwa na sasa nikiangalia na Belgium ndugu yangu sasa hivi alivyo moto.
Ah, Ubelgiji wako moto. Unajua unakaa unafikiria ule mchezo wa kwanza.
We Lukaku anaingia tu goli mbili.
Ah, fikiria ule mchezo wa kwanza Ubelgiji, Hazard hajacheza, Kevin De Bruyne hajacheza.
Assist juu. Hazard aliingia mwishoni.
Sasa hapo unasema hajacheza tu pale Hazard.
Ni kama hajacheza.
Umeona? Ndo kapteni yule kwanza. KDB kuna uwezekano 50 kwa 50, si ndio? Lakini fikiria wanamtia tatu Urusi, hizi chuma mbili hazipo ndani ya uwanja ujue.
Sasa je, wangetimia ingekuwaje matoa?
Wangetimia ingekuwaje wale jamaa?
Ingekuwa baraka kwa sababu mimi kuja kuangalia kwenye Betika zimepewa pointi mbili mbili na hii game ni
Mtu angekula wiki hapo. Wiki kawaida tu. Hata hii michuano sasa hivi nyie angalieni watu wanajitangaza sasa hivi, mtu anaweza akala wiki.
Eh.
Msishangae kwenye michuano kama hiyo. Shauri yenu.
kwa hiyo
Unajua Ubelgiji ukiwaangalia afu wanacheza watatu, wanne, watatu mfumo wao ule. Wing back ya kushoto ule Carrasco ule Atletico ile ngoma Atletico Madrid ile.
Naijua.
Kulia anacheza huyu nani huku? Meunier, Thomas Meunier.
Lakini ujue Denmark hii mechi atajituma sana kwa sababu ukizingatia mechi ya kwanza kapoteza tayari, unajua Belgium ana pointi 3.
Mm. Ya, yani mimi ndio mimi nafikiria hivyo. Eh.
Kwa hiyo na Denmark pia anatakiwa awe na pointi.
Na kuna uwezekano Denmark akipoteza mchezo ujao akawa na asilimia nyingi za kuto kwenda hatua inayofuata.
Anakuwa ya
Kwa hiyo inabidi akaze, labda hata sare kwake muhimu.
inafaa kwa hata kata tamaa. Na hii ndio yani ndio finali yake sema hii mechi.
Kwa hiyo unaweza kashangaa sio akina Mdigo wale pale juu wakamng'ang'ania mtu pale. Watu kimoja watu hatari.
Lukaku na makeke yake asipite. Watu wang'ang'anie. Hapa hamna mtu kukatiza leo.
Eh.
Kwa hiyo da mimi ninavyoona mechi ni ngumu sana. Kwa hiyo kusema tabiri kwamba Belgium
Game bado gumu. Game bado gumu. Yaani ingawa Ubelgiji wana wachezaji wenye quality kubwa, lakini game yani pale uwanjani pale game ni gumu.
ya Ubelgiji wana watu ndugu yangu. Tuache utani. Wana watu. Sema ndio ile hata unakumbuka kombe la dunia
Mpira uwanjani unaweza ukawa na watu alafu baadaye
walikuja kutolewa nusu finali. Alitolewa na Ufaransa.
Ufaransa chuma moja eh.
Ambavyo watu wakutegemea na tulimpa asilimia kubwa labda anaweza akafika finali, lakini ndio hivyo, bahati mbaya haikuwa dhahabu kwao tunasema.